Kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora kipindi hicho?
Mimi naona Mungu aliona dhambi zimezidi.
Bwana, ushawahi kusikia story ya Sodoma na Gomora?
Ah, hiyo naisikia tu kwenye vitabu.
Ile inahusu nini yenyewe? E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV? Mimi naitwa Uncle Benny na leo tupo pande za Kariakoo na hii hapa ni Bible Kitaa. Twende leo tukayasikilize majibu ya swali hili ambalo nitaenda kuuliza. Swali la leo linauliza kwamba kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora? Watu wa Kariakoo wanalielewa hili swali? Watatoa majibu sahihi au watajichanganya? Hebu twende tukaangalia watu wa Kariakoo wanasemaje. Nyuma ya kamera ametulia Perfect Daddy. Vipi mtazamaji wa Masanja TV, bado tupo kitani, tuko pande hizi za Kariakoo na niko na mshikaji hapa. Mama vipi kaka?
Sawa, safi, vipi hapo?
Kama kawa. Jina nani? Jina nani?
Jina Isa.
Isa. Bwana vipi mishe lakini?
Kama kawaida.
Zinaenda?
Kama kawaida.
Gari moja kuosha shilingi ngapi?
Gari moja, hapa mimi sipo kwa ajili ya kuosha magari.
Ah, upo tu na mishe za hapa na pale.
Nyingine tu sinajua.
Okay. Bwana, ushawahi kusikia story ya Sodoma na Gomora?
Ah, hiyo naisikia tu kwenye vitabu.
Ile inahusu nini yenyewe?
Ah, hiyo kwanza, yani huko kwenye masuala ya imani mimi usinipeleke. Mimi masuala ya imani sipo kabisa.
Huko mbali mbali. Lakini story ya Sodoma na Gomora inasema kwamba Mungu aliangamiza dunia kwa sababu dhambi zilikuwa zimezidi na alimtuma Nuhu. Yani ndio inasema hivyo. Wewe unavyodhani Mungu kumtuma Nuhu kuangamiza dunia ni dhambi zilikuwa zimezidi sana au ni nini?
Ah, Mungu ndo alivyoona. Kama alimtuma mtu wake akafanya hivyo basi sawa. Maana mimi nimeisikia tu, ninaisikia tu, nimeisikia, naisikia na ninaendelea kuisikia.
Okay.
Kwamba alipindua basi.
Okay. Umetisha sana mwanangu.
Hamna no.
Kama kawa, ngoja sisi tuendelee mtaani, tuendelee. Mambo vipi kaka?
Fresh ni aje?
Fresh. Jina nani?
Naitwa Sadiki Musa.
Sadiki Musa. Vipi harakati lakini za boda boda?
Ah, unyama hivyo hivyo mdogo mdogo tunapambana.
Okay, umetisha sana. Eh bwana, ushawahi kusikia story ya Sodoma na Gomora?
Stori ya Sodoma na Gomora? Da, ndio nishawahi kusikia sikia lakini hayuko kabisa kwenye akili yangu. Ila kusikia nishawahi kusikia.
Kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora?
Kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaandamize?
Akaiangamize Sodoma na Gomora.
Ah, sijaifuatilia kifupi, sielewi kabisa yani kwanza.
Oh.
Ah, ila nilishia kusikia.
Okay. Wewe uliposikia ile story ilikuwa na deal na nini sana?
Kwenye hiyo Sodoma na Gomora. Na hiyo mimi sikuiona kabisa kama kuiona, ila kuna wanangu tu waga wanaipigia story kijiweni, tunakaa tunapiga story, basi mimi nawasikilizaga, ila sijawahi kuweka kwenye akili kama kuitazama yani. Yeah.
Okay. Bwana umetisha sana mwanangu Side. Kama kawa.
Unyama mzee baba.
Pamoja sana. I don't know. E bwana, mambo vipi? Kama kawa, nipo kitani na niko na washikaji mbalimbali. Unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Niko na mshikaji hapa anapambana na maisha. Mambo vipi?
Safi bro.
Kama kawa.
Ya uhakika.
Jina nani?
Mr. Kabuga.
Mr. Kabuga. E bwana, vipi biashara zinaendaje?
Mdogo mdogo kama unavyoona tunavyopambana hapa. Ya.
Sasa hivi maembe shilingi ngapi?
Kwa mimi ninavyouza hapa kuna 500, kuna 700, kuna 1000 pia.
Maepo haya.
Maepo 1000 moja.
Ah, umetisha sana. E bwana, tuna mada ambayo tunauliza bana. Tunasema kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora?
Aha, kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize?
Sodoma na Gomora.
Ni Nuhu tena ndo alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora? Kwa sababu ninachokifahamu kwenye Biblia, jinsi nilivyosoma historia, ni kwamba Ibrahim ndo alikuwa anaenda na malaika, ambao malaika walikuwa ndo wanaenda kuiangamiza nini? Sodoma na Gomora. Ehe. Kwa hiyo Nuhu ni miongoni. Umesema Nuhu? I'm sorry. Nuhu. Kwa habari ya Nuhu tunakuja kuona ni kule kwenye nini? Kwenye gharika sasa. Aha, maana baada ya maovu kuzidi na nini, tukaona kwamba watu hawamsikilizi tena Mungu, anajali ya kwao, na tunakuja kuona kwamba miongoni mwa watu wote wale ni Nuhu peke yake ndo alionekana kidogo anamjali Mungu, anamcha Mungu pia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama neema kwake, na mwisho wa siku tunaona kwamba Nuhu katika wale watu wote yeye ndo anapona.
Fresh tu mwanangu. Naona umechili hapo. Uko harakati nini?
Tuko harakati na force hapa.
Oh, kweli mwana, jina nani?
Hamisi hapa.
Hamisi. Ushawahi kusikia story ya Sodoma na Gomora?
Nishawahi kusikia.
Sio kusikia. Eh bwana, kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora?
Walikosa maarifa watu wale.
Walikosa maarifa. Yaani walikuwa hawaelewi chochote wale.
Okay, walikuwa hawaelewi. Walikosa maarifa vipi? Alitumwa Nabii Nuhu alayhi salam, alivyotumwa kuwapa maarifa walishindwa kuyazingatia.
Ah.
Yaani utii, walishindwa kutii. So utii hawakuwa nao.
Walishindwa, ndio maana wakaambiwa wakaiangamize ile Noa akaambiwa akaiangamize ile Sodoma na Gomora.
Ndio.
Okay. Eh bwana, wanakuita nani jina?
Hamisi wale.
Kama kawa, umetisha sana. Mimi naitwa Uncle Benny, bado tunaendelea kupiga stori na watu mbalimbali kitaani kuelewa ili tuwajue kwamba wanaelewa vipi kuhusu hii story ya Nuhu kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Asante sana. Nyuma ya kamera amekaa perfect daddy, anahakikisha tunapata video zenye quality ya hali ya juu. Bye bye. Vipi mtazamaji wa Masanja TV, kama kawa bado nipo kitaani, niko na washikaji tunapiga story mbalimbali. Mambo vipi kaka?
Oya, bado poa.
Kama kawa, unyama ni mwingi.
Shega tu. Unyama kibao.
Oa bwana, tuna mada sisi tunauliza kwamba kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora kipindi hicho?
Mimi naona Mungu aliona dhambi zimezidi.
Ah, madhambi alikuwa amezidi sana.
Yeah.
Upididi ulikuwa ni mwingi.
Hapana, upididi kipindi hicho ulikuwa hakuna.
Ulikuwa bado.
Bado hujatimia.
Ah.
Uko sahihi kabisa. Ni kwamba ile Mungu ameona hasa raia mimi nitafanya nini? Ngoja kwanza niwape, nitoe kizazi kichafu, alafu nilete kizazi kipya. Ndio maana Mungu akaona, ngoja sasa niwaletee balaa. Hapana, pambane nalo.
Kawapiga, kawaangamiza.
Kaua huo ovyo ovyo tu.
Kamaliza.
Oya, aliwakanyaga. Au saa God sio mtu mzuri, unajua ukienda naye ovyo ovyo.
Hatari sana. Eh.
Oya.
Noma sana.
Oya, aisee, tumuombe Mungu kwa bidii wanangu, huko tunakwenda tupajui.
Kweli.
Sema maisha ya kweli. Hebu tuende kwenye mstari. Sio kwa randaranda ili mwisho wa siku tunapotea kabisa.
Kweli kweli. Kabisa.
Ushaona dingi? Mimi bwana, mimi ndo hayo tu nilionayo kutokana na kwamba mimi naona walimwengu wenyewe ndo hivyo 1 1 1 2.
Mtazamaji wa Masanja TV, naamini umeona majibu ya watu waliojibu juu ya swali ambayo nimeuliza kwamba kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora. Watu umeona majibu yao, wapo waliojibu sahihi, wapo waliozingua. Hii inatokana na watu kutokuwa makini kusikiza maswali ambayo unakuwa unawauliza, lakini pia wengine kuto kusoma Biblia au kuto kujua stori za kwenye Biblia. Na swali ambalo nilikuwa nauliza ni kwa ajili gani Nuhu alitumwa akaiangamize Sodoma na Gomora. Ni kwamba Nuhu hakutumwa kuiangamiza Sodoma na Gomora. Aliyetumwa kuiangamiza Sodoma na Gomora walitumwa ni malaika wakatoe taarifa, ila Sodoma na Gomora iliangamizwa na Mungu mwenyewe baada ya kuona dhambi zimezidi. Nuhu alitumwa ajenge safina kwa sababu ilikuwa na yenyewe ni maangamizo ya kipindi hicho cha Nuhu. Hizi ni momenti mbili tofauti. Mimi naitwa Uncle Benny na hii ni Masanja TV. Nyuma ya kamera ametulia Perfect Daddy, anahakikisha tunapata video yenye quality ya hali ya juu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kwenda pamoja na sisi hapa juu ya stories zote ambazo zina trend na kumake headline. Bye bye, naitwa Uncle Benny.